Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante. Leo siku ya Jumapili majira ya usiku tarehe 16 mwezi wa 10, Dar es Salaam Young Africans ilikuwa inacheza mchezo wa marejeano dhidi ya Al-Hilal kule nchini Sudani. Dar es Salaam Young Africans ikaweza kupoteza huo mchezo kwa kuweza kufungwa goli 1-0 na Al-Hilal, mchezo ambao ulikuwa ni mgumu kweli kweli, lakini ulikuwa na vituko vingi sana ndani yake. Sasa kila mtu amekuwa na maoni yake tofauti, wachambuzi wengi wamekuwa na maoni yao tofauti kuhusiana na sababu ambazo zinahusishwa moja kwa moja zimesababisha Yanga kuweza kupata matokeo mabaya, Yanga kuweza kufungwa na Al-Hilal kwa nchini Sudani. Sasa moja ya mdau ameweza kunitumia hii kipande cha video kikionyesha tukio fulani ambalo yeye amedai ya kuwa huenda limechangia asilimia nyingi sana za Yanga kuweza kupoteza huo mchezo. Sasa hicho kipande cha video ambacho mimi nimetumiwa nimekiweka hapa na wewe mdau wa ZARO Media ili uweze kukitizama. Basi ukitizame, lakini pia uniandikie comment yako. Je, unahisi ni kweli kwamba hiyo inaweza kuwa sababu ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kupoteza huo mchezo? Hicho kipande nimekuwekea wewe mahususi mshabiki na mdau wa ZARO Media. Niandikie maoni yako baada ya kutizama hichi kipande. Je, huenda ikawa ni sababu ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kufungwa kule nchini Sudan na Al-Hilal? Tazama.
Arudi tena huyo anaingia uwanjani ni nani?
Rekodi tena.
Karuhusiwa na nani? Kufanya nini?
Yule afu wachezaji hawa.
Wachezaji wao huko wanaendelea kutrain, mtu anaingia uwanjani, yeye ni nani? Anaingia kwenye goli. Wote hao wanafanya nini kwenye goli? Hao wanafanya nini kwenye goli? Hawa. Mechi inaendelea.
Haya bwana, nadhani tayari umeshakitizama hicho kipande.
Half time wachezaji wanaingia, kuna mtu anaingia uwanjani hatumjui huyo.
Hebu niandikie maoni yako hapo chini. Je, huenda tukio hilo lina uhusiano moja kwa moja na Dar es Salaam Young Africans kuweza kupoteza huo mchezo, kuweza kufungwa bao 1-0 dhidi ya Al-Hilal? Moja kwa moja nahisi ni vitendo vya kishirikina, ni vitendo ambavyo vinashabihiana na mambo fulani hivi ya nguvu za giza, mambo ya kichawi. Sio mtaalam sana mambo haya. Hebu niandikie maoni yako hapo chini. Je, unaweza ukaamini kwamba inaweza kawa mojawapo ya sababu ambayo imepelekea Dar es Salaam Young Africans kuweza kupoteza mchezo, kwa sababu ni vitu ambavyo serikali haiamini, watu wengi hawaamini, kuna watu ambao pia wanaamini. Mimi nitategemea sana comment yako hapo chini, lakini pia niendelee kusisitiza kwamba kama ni mgeni kwenye channel hii hapa ZARO Media, basi uweze kubonyeza tu alama nyekundu chini ya video yako kwa subscribe, tutokea alama kengele, utabonyeza pia utakuwa mtu wa kwanza kupata kila update ambayo tutaiposti hapa. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.